Kwanza natafuta pesa ya kuja kutumia, unanikaribisha kwa maneno mama. Punguzaga kunitesa, watoto wanalia, wanatuhitaji mimi na wewe. Oh, nikifika unanuna wewe, hiyo hali mbaya, unatamani unifokee mimi kwa ubaya, eti nyumba ndogo yafanya nichelewe, bure wanisingizia, chakula chako mimi sile, everyday wabania.
Yeah, hello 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 everybody, hii ni AloboVibes. Mbele ya kamera imesimama Msakatonge OG. Yeah, mkono wa kushoto akiwa amesimama bro ambaye ni Jack Doz. Mic imfikie moja kwa moja bro, kama kaa.
Fresh blaza.
Maisha vipi?
Cool.
Da, sema kofia umekishusha sana mwanangu, sielewi mazingira yakoje.
Mshatoa blaza.
Au sio?
Yeah.
Yeah, wanakufahamu kwa majina ya Jack Doz, okay?
Ndio.
Labda mama baba wanakuitaga nani?
Juma au Kadafi yani.
Juma au Kadafi.
Yeah.
Hiyo dozi vipi? Mbona mara ukisema Juma najua hapo ubunifu wa Jack umetoka kwenye Juma, okay?
Ni kweli yani.
Dozi vipi?
Yani tuseme hiyo nimejiongeza tu mwenyewe tena.
Jiongeza.
Yeah.
Unawapa dozi watoto.
Hivyo yani.
Unyamwezi mwingi sana kutoka kwa mabraza you Jack Doz. So endelea kuishi nasi ndani ya AloboVibes upate kujua yale ambayo ulikuwa huyajui kutoka kwa Jack Doz. Hivi Jack Doz ni nani?
Ni msanii blaza.
Msanii.
Yeah.
Anafanya muziki wa aina gani?
R&B.
R&B.
Yeah.
Tabia gani ambazo huzitaki?
Za unafiki.
Unafiki. Rafiki mnafiki hamtaki.
Sitaki yani, ni mchawi.
Uchawi. Uchawi fulani hivi, unaamini kwenye muziki kuna uchawi kweli au ni bidii ya mtu?
Siwezi nikasema hivyo kwa sababu sijawahi kushuhudia, labda sijawahi kufanya hivyo.
Nywele hizo ulivyofanya sio uchawi.
Sio uchawi.
Ah, utu tudude wenyewe hatuona, situjui jina nini. Tunaitwaje?
Hivi sijui tunasema sijui pool, sijui vidani, sijui.
Umeweka au sio? Unyawezi wingi sana. Mwanetu fulani hivi, sawa, upo kijiweni, okay? Msakatonge nafika pale naanza kuwapa story fulani. Oa, wacheki yule bimdada yule. Ah, mwanangu mimi tayari nishaua pale. Kauli kama hiyo na sound vipi?
Ananiambia mimi au anamwambia
Mimi ndo nakusimulia sasa mwanangu, cheki yule demu yule. Ah, mimi tayari nishakata kamba pale. Sela kama huyo namchukuliaje?
ni kama tu anajiproud au sio?
Ajiproud shamba fulani.
Siwezi kusema ni shamba kwa labda imeshawahi kutokea, siwezi nikajua.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ikiwa ndio ishawahi kutokea ni haki kabisa kuja kuweka public mambo kama
Kama ni ya kwako unaweza ukaweka public. Ya kwako ni ya kwako blaza.
au sio? Au sio?
Yeah.
Sekunde moja na dakika ngapi?
Mbeo. Au?
Sekunde moja na dakika ngapi?
Sijakuelewa.
Nauliza, kuna jambo silielewi, maana mimi waga nasikia dakika dakika sekunde afu waga sielewi. Hivi sekunde moja ina dakika ngapi?
Sekunde moja kama dakika ngapi? Sekunde moja dakika ngapi? Chemsha bongo hiyo blaza.
Chemsha bongo maana wana umepoa sana.
Chemsha bongo blaza, mimi yani umekuja kabisa niko kwenye bad mood yani. Sema ndio hivyo tu.
Naelewa, maana mambo kama haya ndo naamsha nini, ijapokuwa ndo first time mimi na wewe kuonana.
Ni kweli yani.
Nakutani nikikuuliza mambo kama haya hapa unachangamka fulani hivi tunacheka cheka inakuwa fresh.
Tutajibu wakati mwingine. Ni kweli sio mbaya, utaniuliza wakati mwingine nitakujibu fresh yani.
Kama kahawa ukifeli unaimba.
Haina noma tu yani.
Tenzetu.
Sio kwamba najikaza kulia, ni hali yangu duni. Akili zangu zinaniubuni, eti vya watu kuiba kuliko nikaze buti, ila moyo wangu nakataa.
Inatosha mzee wangu.
Yeah.
Yeah, najua kuwa CEO wa Midoshi, okay?
Okay.
Ni Diki, braza yako hiyo.
Yeah. Right.
Yeah, ila waga kuna zile braza nini waga wanazingua waga kaka zetu, tunaelewa tena. Labda ni changamoto gani ambazo anakutana nazo kwenye kazi, analeta undugu sielewi.
Sasa kuzingua kivipi labda niulize.
Ah, waga kuna kule kuzingua. Ah, dogo toka nje bwana, mimi na mambo yangu nafanya huko, okay? Yeah, mambo kama hayo.
Lazima ni respect si blaza au?
Ila anakuwa anakuzingua hapo, sio braza kwenye kazi mzee wangu.
Iko hivyo siku zote mkubwa lazima umpe sheria yani, kwa sababu ana malengo na wewe.
Hata akikosea. Hata akikosea.
Akikosea nafikiri hata mwenyewe unaweza kumwambia akajua kweli nimekosea.
Blaza amekosea.
Yeah.
Mwanamke kwa Kiingereza tunaita
Yeye akikawaida akikosea waga anakuga anajua kwamba nimekosea kweli. Anasema hapo fresh yani.
anakwamba msamaha. Kwa CEO wa Midoshi akikoseaga waga anakwamba msamaha.
Ya, endapo kama nimemfikishia taarifa kwamba blaza pale umekosea. Akiangalia fresh.
Kuna picha fulani aliposti, sawa?
Ndio.
Yupo na H Baba. Vipi, walikuwepo location kweli au ndo vile alimkuta H Baba yupo location akawa amepiga picha? Maana ni muda kidogo sawa toka apige picha zile, lakini right now hakuna kazi yoyote ambayo ipo out.
Blaza Midoshi hatufanyi mambo fake yani. Ukiona kitu kimepandishwa mtandaoni jua kipo real.
Hiyo ni kweli. Mwanamke kwa Kiingereza tunaita girl, msichana.
Girl. Yeah. Msichana ndio huyo girl au?
Ndio girl. Unyamwezi mwingi sana mwanetu, imba.
Nyimbo hii au nyingine ya?
Ah, yeyote ile mzee.
Yote ya. Inaimbwa. Maisha ya kutanga ilikuwa ni kawaida yangu, yani kutwa ni majanga, sikuwa na ndugu kwa upande wangu. Mziki kauanza, mashabiki ni nguzo yangu. Mama alisema utakachokipanda ndicho utakachovuna mwanangu.
Aisee mwanangu, nimemsikia umemtaja mama humo ndugu yangu. Kama umenitouch hivi, maana bi mkubwa yupo mbali sana, alafu miaka hiyo mpaka sasa hivi sijawahi kumuonaga. Hivi sawa, ni kitu gani ambacho uliwahi kufanya na wazazi wako afu wasijue?
Wasijue wamewahi kunifanyia wao.
Ambacho ulifanya nao wazazi wako afu wasijue?
Ya, mimi nafikiri labda tulikuwa tuna kwanza ni mengi zaidi na
Kimoja tu ambacho ushawahi kufanya na wazazi wako afu wasijue.
wasijue wao. Da, siwezi kafanya jambo labda wao wasikujua. Na lazima wajue kama nilifanya kitu fulani, wajue na wafikishia taarifa fresh nini, mawazo yangu nayapeleka fresh.
Lazima wajue. Hivyo naamini unaweza kufanya kitu na wazazi wako afu wasijue?
Hamna.
Haiwezekani.
Inawezekana kiuni.
Tayari ushafanya nao, yani umefanya nao kitu tayari wanajua vile.
Ya, iko hivyo yani.
Ya, ipo hivyo. Kazi kubwa sana ambayo mliifanya Midoshi team, okay? Sina ile. Labda idea ilitoka wapi? Maana nyote sawa.
Ndio.
Mi labda nisiwe mnafiki, mimi natoa hongera tu mazee. Mlifanya vizuri sana. Na mpaka right now hata nikikuta YouTube waga speed ile lazima nisikilize. Ilikuwaje idea labda?
Tulikuwa kwenye mazoezi tu kawaida. Nakumbuka tulikuwa na CEO ya anamshamsha gitari pale kama kawaida live nini hivyo yani. Ikaja idea sina, nakumbuka alikuwa blaza.
Idea alitoa nani? Blaza CEO alitoa idea.
Kama ndio.
Da, unyamwezi fulani ulipita biti kinyamwezi bro, amsha kidogo kwenye AloboVibes.
Sina pesa sina, sina nyumba sina, mambo yatakuwa shwari, niombe uzima. Nikikutizama yani sura kama mchina.
Ah, unyamwezi mwingi sana mwanangu, mimi nakubali. Nakubali kazi. Hivi upo kwenye mahusiano?
Yani ipo.
Una ule ujasiri wa kumpigia bimdada yako simu sawa, muda huu hapa, na umwambie kuwa right now mimi na wewe basi. Usikie tu kile ambacho atakijibu, maana wengi wetu tunajua vicheche, ukimwambia mimi na wewe basi lazima kama ndio hivyo basi fresh na noma, lakini yule upendo wa dhati atakwambia mimi nitakuja hapo, kwa wapi niambie ulipo nije. Wewe ujasiri unao kumwambia bimdada right now?
Ya, inawezekana akaja, lakini inatokana yuko wapi, labda yuko mbali na mimi.
Yuko wapi? Hata kama akiwa mbali sawa, hawezi akaamini muda huo huo, lazima atakwambia wewe tulia kwanza afu tutaongea vizuri. Wewe ujasiri unao kumpigia kumwambia mimi na wewe basi?
Nao kama kutokana na sijui kumetokea kitu fulani, naweza nikamwambia ambacho kimenikwaza yani.
Si lazima kukwaza. Yaani hapa hapa hivi ukachukua tu simu hapa kama msakatonge wa juu ukapiga, mimi na wewe basi.
Fresh fresh naweza.
Alafu tusikie kauli ambayo ataijibu.
Naweza eti.
Mpigie tu.
Sema simu ipo chaji labda.
Sema pojaji.
Ndio.
Aweza kutumia yeye hapa namba yake unaikalili.
Fresh tu.
Unaikalili namba yake.
Fresh.
Yeah, hapa sio. Mpigie. Mpigie tusikie.
Sana.
Na namba yake. Hii ni AloboVibes, hii ni AloboVibes, Msakatonge OG nikiwa na my brother Jack Dozi, tunaishi naye ndani ya AloboVibes. Nikukumbushe tu ikiwa ulikuwa hauja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kupata update zote na kusupport kazi za maomo.
Sana.
Ngoja kwanza niishi na mwanetu hapa.
Andika 0 0 0 0 7 5.
5 7 7 4 89.
Sasa watu watanani unavyoandika wanasikia namba.
Okay. Yeah, subiri nipigie hapa afu tumsikie.
Anasemaje?
Sikia.
Maana tunaelewa vicheche ukiwaambia mimi na wewe basi. Kauli waga ni haya poa, haina shida kama ndio hivyo mimi na wewe basi. Ila yule ambaye anakupenda atakwambia Dozi tulia. Tulia kwanza, tuliza stress, afu tutaongea vizuri.
Utamsikia. Fresh.
Hebu tumsikie huyu anaenda wapi. Mapenzi bana sio poa, mimi kitu ambacho sikielewi sana.
Yeah.
Sema ndio imetokea sasa mwanangu akiwa serious mwachane kweli inakuwaje? Alafu ndo nampenda sana.
Iko fresh. Si mimi nimeongea mimi au?
Ongea wewe au si?
Nimeongea mimi kama kuna muda wa kubembeleza pia naweza nikabembeleza, lakini kama akiwa amesimama kwenye msingi wake mimi siwezi nikapinga.
Naweza kumbembeleza. Simu naona kama yakata hivi anashinda kuelewa.
Piga tena.
Nyago kapiga.
Unapiga?
Hamna msela fulani amepiga hapa. Kama ameingilia kati anashinda kuelewa mazingira yakoje.
Piga blaza.
Tunapatikana mkoani Kigoma bosi.
Au sio?
Hivyo ni raia wa Kigoma au raia wa Kongo?
Wa Kongo. Mila ya Kongo.
Kama nisikia wa Kigoma kwa mbali.
Sio kweli. Sio kweli. Hiyo ndo mara ya kwanza mimi kuwasikia.
Okay.
Labda ni Mkogo hapa tu. Yaani au Dar es Salaam sijui.
Na si tupo Maomo kule, sio napaelewa tena kati kule.
Fresh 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 fresh.
Tupo kule. So chance kama ikipatikana. Mwanangu, wewe hii namba ambayo umenipa eleweki mzee wangu.
Eh bwana, mpe mwingine akusaidie.
Mbona hivyo? Wewe monitor, chukua hii namba hapa. Chukua hii namba mwanangu. Wewe jamaa, mimi nataka nifanyie kitu leo, sielewi.
Ndiyo.
Okay, ukiachana na Midoshi sawa?
Ndio.
Msanii mmoja ambaye namkubali ambaye yupo out na Midoshi. Wa Maomo ya.
Au na midogo. Momboi kule.
Kati kule.
Momboi. Ambaye anamkubali, anafanya vizuri. Striker anafanya vizuri.
P-Boy Strike.
Striker anafanya vizuri.
Anafanya vizuri sana.
Ndio, ndio.
Anakamwambia Striker anafanya vizuri. Mwanangu, hii namba ambayo umenipa. Wewe mwanangu njoo, njoo, njoo. Hebu andika hii namba. Sema mwanetu na bahati sana.
But
Napiga simu yake hapa, okay? Alafu I beat mwanangu, anashinda kuelewa.
kasemaje?
Umenipa namba gani wewe?
Vodacom hujaongea
Alivoda wenyewe waongea hata kuongea. Hii namba hii kibati.
au leo hakuna kazi Vodacom wafanye kazi.
Wewe kila siku anafanya kazi.
Sasa inakuwaje sasa hiyo?
Wavulana kupata mimba za utotoni inakuwaje?
Wavulana?
Kupata mimba za utotoni.
Hiyo pia sasa hivi ipo.
Sasa hivi tuimbie.
Wavulana kweli.
Wavulana. Wewe si mvulana au wewe msichana?
Mimi mvulana ndio.
Okay, mvulana anapataje mimba ya utotoni? Tuimbie.
Aise.
Tuimbie Dozi, tuimbie.
Aise, basi sijalielewa kabisa hilo swala.
Tuimbie. Tuimbie.
Sijalielewa.
Haujaelewa? Mimi nilikuuliza hivi, sawa?
Wavulana
Wavulana kupata mimba za utotoni hiyo inakuaje? Sawa? Unakumbuka ulichokijibu?
Nimesema hivi iko sasa hivi hiyo.
Hiyo ipo. Ipo. Una uhakika?
Ipo.
Mvulana kupata mimba utotoni. Hiyo utoto gani labda unazungumzia? Bana tuimba, no way. Chochote cha kuambia watazamaji wa AloboVibes.
Wazidi kufuatilia kazi za Midoshi. Ya suri naenda kuachia kazi mwenyewe. Ya
Inaitwaje?
hiyo kazi ni private.
Ni private.
Ni private.
La right now na YouTube channel yako wewe kama wewe.
Long time yeah.
Jina hilo hilo Jack Doz.
Ndio. Sasa nitajibu.
Da, vizuri sana. Bane ndugu watazamaji wa AloboVibes, wale ambao watachukulia dogo amekuwa muuni maana ametuita bane, basi samanini jamani. Hii ni AloboVibes. Niwaombeni tu mzidi kuwasupport vijana na supportini kazi za mahomu. Unajua ni sio poa unapoacha kazi ya home afu unaenda kusupport kazi za watu wengine. Utakuja ukwame kesho utarudi mahomu. Kwa tengeneza mahusiano mazuri na vijana wenzio. Cha kufanya bro hapa na YouTube channel yake, okay? Kama Jack Doz anahitaji support yenu, maana hivi soon kuna kazi ataenda kuiachia kwenye YouTube channel yake. Pia nikukumbushe, ikiwa ulikuwa hauja subscribe, like, comment na kushare, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za mahomu. AloboVibes sio kwangu peke yangu, AloboVibes ni fahari yetu.